Tuanze na michezo ambayo itachezwa na vilabu hivi viwili ambavyo vinagombea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ambapo Simba na Ken Gold, lakini pia Yanga pia atakuwepo uwanjani akivutana vutana pale na Tanzania Prisons. E bana Ashraf Junior, mechi zote zinapigwa muda mmoja na hii ni lala salama tunasema, eh?
Yes.
Yani wanasemaga ingwe ya kulala salama.
Kabisa kaka.
Yeyote atakayepigwa hapa yuko katika mazingira magumu zaidi. Kwanza leo unaamini nini kinakwenda kutokea katika vilabu hivi viwili ambavyo vinaenda kukutana na Simba na Yanga, au itakuwa ni mechi nyepesi kama jinsi ambavyo watu wengi wanaamini?
No, unapokuja swala la mechi ambalo linahusisha watu 22 uwanjani, lazima uweke respect kidogo, kwa sababu hata kama hizo timu zinazokutana kuna mmoja anamzidi ubora mwenzake, lakini heshima ya mpira lazima iwepo. But ukienda kuangalia kwenye makaratasi unaona hivi vilabu vyote viwili ambavyo vinawania ubingwa au zipo kwenye race ya kuwania ubingwa wako far better kuliko hivyo vilabu vingine ambavyo wanaenda kukutana nao. Mfano leo Simba anacheza na Ken Gold. Ken Gold ambayo haionyeshi nataka nini na tayari ilishafeli kwa maana ilishaondosha kwenye ligi kuu, unaelewa?
Ishashuka daraja.
Lakini pia angalia namna ambavyo wanaenda kucheza kwenye hiyo mechi. Hakukuwa na kambi kwa muda mrefu, ligi ilikuwa imesimama, lakini pia kila mchezaji anatoka nyumbani kwake kwenda huko. Maana yake hao wachezaji hajafanya mazoezi ya mwisho, huwezi kutarajia ushindani kutoka kwao. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anaenda kushinda kiurahisi. Yani tunajua tu kwamba ni idadi gani ya magoli ndo hatujui kwamba itapatikana, lakini ni mechi simple kutokana na matarajio ya Simba, lakini pia uhitaji, demand ya hiyo mechi, wanahitaji kushinda kila mechi ambayo iko mbele yao, ndo namna pekee wao kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tukianzia kwenye hiyo mechi, unaona kuna kaugumu ambako tunaweka ni mechi kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu, lakini tukija in general kuzungumza ukweli wa mpira, unaona kabisa ni mechi rahisi kwa Simba, ni mechi ya upande mmoja. Ken Gold hana maswali hayo magumu ya kwenda kumuuliza Simba. Kwanza hajapata muda wa kutosha kuweza kujitrain, mchezaji anatokea nyumbani, tuna uhakika gani na fitness zao, wamekaa muda mrefu. Yani inakuwa kama watu wanakutana kwenye kijiwe cha kahawa. Juma pita huko na kutumia nauli, Evans pita huko, Magunga mnakutana huko.
Tukutane.
Unaelewa? Hakuna mechi ya hivyo, na nimeshangaa hiki kitu kuonekana kwenye ligi kuu. Timu ya ligi kuu hata kama imeshuka daraja tunaona kwa wenzetu watu wanapambana mpaka mwisho, lakini hii inakupa picha kwamba ni mchezo ambao unaenda kuwa mchezo wa upande mmoja. Ukija kwenye issue ya Tanzania Prison na Yanga, ni mechi ngumu. Unajua Yanga wamekuwa
Usiende huko kwanza, tukibaki hapo hapo.
okay.
Watu wengi wanaamini kwamba mchezo huu ndio mchezo ambao pia unaenda kumfanya mtu kama Jean Charles Ahoua anaongeza idadi kubwa ya magoli na akawa top scorer pia vile vile labda kwa msimu huu. Unadhani Simba wanaweza wakafanya hivyo, kwa maana kwamba sasa hivi tuanze kumtazama Jean Charles Ahoua, tukipata nafasi, tukipata mipira yote ya adhabu ambayo tunajua kabisa anapiga Jean Charles, lazima tutengeneze mazingira apate magoli katika mchezo wa leo, mchezo ambao unautaja kama mchezo ambao ni dhaifu sana kwa, yani Simba wao wanaenda kukutana na timu ambayo ni nyepesi, wanaenda kujog.
Sure. Wanaenda kujog. Simba leo wanaenda mazoezini hapa.
Kwa hiyo Simba katika mazingira haya inabidi wapate magoli mengi, na katika magoli mengi inabidi pia watengeneze mazingira kwa mfungaji wao.
Unaikumbuka scenario ya Saido Ntibazonkiza? Kuna msimu alikuwa, yes, alifunga goli 5.
Ya wakati ule.
Yani okay.
Kwenye mechi dhidi ya Prisons
Yeah.
Da Coast eh?
No. Yeah. Ilikuwa kuna mechi hapa wakati ilikuwa ni mechi ya mwisho.
kuna mechi ambayo walishinda 7 hapa, ilikuwa ni Prisons.
Yanga anacheza huku, Mayele anacheza na huku anacheza huku. Unaelewa?
Kwa mechi ya Polisi, Polisi anafungwa nane?
Yes, yani ni mechi ambayo
Ndio.
Ilikuwa ni Polisi. Mechi ya Polisi.
yani tunajua hii timu tunaweza kushinda muda wote ule, unaelewa? Lakini tunahitaji kumsupport pia kijana wetu kwenye hizo mbio za kuwania ufungaji bora wa ligi. Unaelewa? Kwa hiyo kinachotokea, Simba anajua leo wanashinda hii mechi. Unaelewa?
Ndio.
Yaani ni simple mechi, lakini kama kuna possibility ya kumtengenezea mwenzetu akafunga magoli mengi inawezekana pia. Ndio maana nikauliza kwamba mnaikumbuka scenario ya Saido Ntibazonkiza? Yaani Simba leo wanajua tunashinda, lakini okay, tutengeneze hayo mazingira ya kuhakikisha kwamba mchezaji wetu ambaye anaongoza kwa magoli apate nafasi hiyo. Na sio kitu cha ajabu. Tulishai kuiona, tunakumbuka ile Neymar, Suarez pamoja na Messi. Aliwahi kusapotiwa Suarez, ndio? Messi na Neymar wanatengeneza hayo mazingira kuhakikisha kwamba anachukua kiatu.
Akachukua kiatu.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, sitoshangaa kuona leo anatengenezewa hayo mazingira ya kufunga, lakini Ken Gold hawana huo ushindani. Hata kama wangekuwa wamekaa kambi kweli, hata kama wangekuwa
Au wana michezo kila siku.
hawajashuka daraja, hata kama wangekuwa wanacheza kila siku, na leo wangeenda kukutana na Simba ambayo ina target kubwa kaka, wangefungwa. Tunafahamu ubora wa Simba na Ken Gold ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo leo tunachoenda kuangalia, mimi naenda kuangalia tu ni kwamba namna gani Simba leo watafunga magoli mengi. Yaani now I'm sure hao wachezaji wenyewe washajua kwamba hii ni mechi tunaenda kutii tu. Kama kungekuwa na possibility kwamba tunaweza tusipeleke timu na kusiwe na mamlaka mengine, yani changamoto kwamba watapata alama tatu simple bila changamoto nyingine, Ken Gold watu wasingetumiwa nauli, kwa sababu hata hiyo nauli inaonekana ni hasara pia. Sasa kambi ishavunjwa kaka.
Timu imeshuka daraja, hakuna kitu anawaza this time, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa kuwa kanuni na sheria zinataka wao kwenda uwanjani, ndio ile muhasibu wa Ken Gold, huyu Juma nani, huyu Juma hayo midfield, tunamtumia pesa hapa 20,000 bwana kaka.
Sitakutoshe.
Sasa hiyo mechi
Lakini Magunga, hii mechi inaweza kawa na magoli mengi kama ambavyo inaonekana, na bodi ya ligi wamekuja na mfumo wa mechi kuchezwa wakati mmoja. Kuna kitu kinaweza kikapunguzwa hapa, yani kwenye haya mazingira mechi zichezwe wakati mmoja, kwa sababu kuweka hivi maana kusiwepo na masuala ya kupanga matokeo na nini, kwa sababu kuna watu wanataka ubingwa. Lakini kwa haya mazingira inaonyesha dhahiri shahiri kwamba bado kuna mtu anaweza kufungwa magoli ya kutosha tu mengi, kwa sababu maandalizi ni mabaya, lakini pia hawana cha kupoteza.
Yeah, lengo la bodi ya ligi kupanga michezo ndani ya muda, I mean katika muda ambao unafanana, nafikiri issue ni kuondoa upangaji wa matokeo. Na timu zote zinapokuwa uwanjani, maana yake timu zote zinawajibika kwa muda mmoja. Na ukiangalia kwenye ligi yetu hapo Juma, kuna ushindani katika maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna timu ambazo zinagombania kubeba ubingwa, kuna timu ambazo zinashindana kusalia kwenye ligi, na kuna timu ambazo tayari zimeshashuka, timu kama Ken Gold. Lakini kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba bado haiondoi, yani malengo ya bodi ya ligi hayawezi kushabiana na malengo ya hizi timu, kwa maana timu moja moja. Yes, tunacheza katika muda mmoja, lakini bado quality inaweza kaamua matokeo moja kwa moja, kwa sababu Ken Gold anakuja kucheza na Simba, na ukiangalia tofauti ya Ken Gold na Simba ni mkubwa mno. Ni timu ambazo zinatofautiana kwenye maeneo mengi, lakini mechi zingine ambazo wanaweza kuwa na wasiwasi nazo ni zile mechi ambazo kuna timu zinapambania kucheza hata playoff. Unanielewa? At least kuna usimamizi mzuri unahitajika. Na ukiona mashaka na kuwepo, maana yake hivyo vitu vinatokea mara kwa mara ama vinajitokeza. Inawezekana havitoki hadharani, lakini katika uchunguzi wao kama bodi ya ligi wamegundua inawezekana tujawakamata watu moja kwa moja, lakini tunahitaji kuwa na usimamizi mzuri hasa katika hii michezo ya mwisho. Licha ya kwamba napenda kuona usimamizi mzuri ukiwa ni wa mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, na hatuwezi tukawa tunapanga hizi mechi zote kwa muda unaofanana kwa sababu broadcasters na wenyewe wana ratiba yao maalum.
Sio.
Hii ni biashara, huwezi kila siku ukawa unaweka hizi mechi zinachezwa saa 10 zote ama saa 8 zote, hiyo haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Lakini mwishoni mwa msimu hata wenzetu tumeona La Liga, Bundesliga, Serie A wanafanya hicho kitu kwamba mwishoni mwa msimu inawezekana kuna mechi ambazo zikachezwa muda mmoja, aidha ni nusu ya idadi ya hizo mechi ama mechi zote kwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri ni maamuzi sahihi, lakini kwa timu kama timu bado mimi ukiniambia issue ya Ken Gold labda na Simba, bado unaiangalia Simba alafu unaona wana advantage ya kushinda mchezo. The same situation kwa Young Africans, unaangalia Young Africans na Prison, unaona Prison wana nafasi ya kushinda, I mean Young Africans wana nafasi ya kushinda mchezo, lakini kuna baadhi ya michezo kama Coast na Fountain unaona kabisa kuna mechi ya inapaswa kuchezwa hapo na kuna ugumu kiasi fulani, lakini bado pia kuna baadhi ya mechi zingine kama KMC na Mashujaa kuna mechi ya kucheza hapo.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nafikiri ni maamuzi sahihi na sioni shida yoyote kwangu mimi binafsi.
Okay, sasa tuende kwa EVANCE kabla tujaenda kwa Alikamwe ambao wako kule wanacheza na Prison, sio?
Na Prisons, yes.
Yes. EVANCE, kuna mtu mmoja alikuwa ananitumia tu message atasema leo Prison anafungwa, alafu Prison hiyo bwana, watu wana mahesabu. Prison ataenda kumfunga Black Stars.
Yeah, mechi ya mwisho ya ligi.
Nikasema jamani, mbona mahesabu mmeanza hivi?
Watu wanatabiri, wanajua.
Lakini muda huo Prison wako kwenye hali mbaya sana.
Yeah.
Mechi ya leo ina umuhimu mkubwa sana wao wapate matokeo mazuri.
Yes, ina umuhimu mkubwa kwa sababu wakipata matokeo ya alama tatu leo yanaweka kwenye mazingira rafiki ambayo mechi yao ya mwisho inaweza wasidimandi sana matokeo hayo ya alama tatu kama watafanikiwa kuyapata sasa hivi. Ila kwa nature ya mechi ilivyo, Prison kushinda dhidi ya Young Africans ni kipengele. Young Africans ambaye macho yake yote yako kwenye ubingwa. Ili vurugu ambalo limetokea hapa katikati, ukirudi sasa hivi watu kila kitu kimeseto, watu tunaona ubingwa ule pale.
Ndio.
Hakuna namna yoyote Prison anaweza kupata matokeo. Yaani hiyo sioni hiyo namna. Quality ya Young Africans ni kubwa kuliko Prison.
Lakini Prisons kwa siku za karibuni wanaonekana kama wana kama 5 hivi zilizopita wameshinda 4.
Maandalizi, yes, kwenye mechi zao nne za mwisho, yes, wamefanya vizuri sana.
Yeah, wametisha.
Ila unashinda dhidi ya nani?
Ubora wa kiwango kipi? Ukimsikiliza hata mwalimu wao mwenyewe tu anakwambia kabisa, kucheza na timu kama Young Africans inabidi uwe na maarifa makubwa, kwa sababu kipindi wewe una mpira ni kipindi ambacho uko kwenye riski ya kufungwa.
Kweli.
Timu nyingi ambazo zinafungwa na Young Africans zinafungwa kwenye turnovers. Wewe ukiwa unashambulia, wao wameshaona space, tukiupora mpira utaenda pale, watu wanakuumiza. Kwa hiyo ni timu ambayo inatakiwa kuwa kwenye nidhamu ya hali ya juu kwenye muda wa kujilinda na muda wao wakiwa na mpira. Ikitokea unafanya mistake tu, nafasi ya wewe kufungwa inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo bado sioni nafasi ya Prison kupata matokeo kwa asilimia hata 30, sioni.
Hata 30.
Yani sioni hiyo nafasi kwa Prison kupata matokeo. Yani matokeo leo yako mkononi kwa Young Africans, na wenyewe kuna ile tunasema kinachotaka kutokea Simba kwenye mechi yao dhidi ya Ken Gold ndicho ambacho kinatakiwa pia kutokea kwenye mechi ya Young Africans.
Ndio. Ndio.
Wana watu pia ambao kwenye mbio za ufungaji wako pale juu.
Yeah.
Mazingira ya kumtengenezea huyu mtu kuwa top scorer yanawezekana, ila mimi kwangu naona inawezekana pia ni moja kati ya riski. Mnaweza mkatengeneza hizo nafasi mtu akakosa, mechi inaisha sare. Upande wa pili watu wanashinda goli moja, wameweka tofauti, kwa sababu hapo ni alama tatu tu ndo za msingi kuliko hata hayo magoli. Kwa hiyo hivi vitu wanatakiwa wafanye kwa balance. Ikitokea first half una uhakika wa goli tatu, mtengenezeni nafasi huyo mtu wenu.
Ndio.
Ila mechi first half imesha bila bila, bado mnawaza kumtengenezea mtu nafasi, mnaweka timu kwenye risk. Rich, utakuwa unakumbuka vita ya Drogba na Frank Lampard.
Na Lampard, yes.
Yes, kwenye mazingira hayo hayo mtu anataka kiatu, watu wanataka ubingwa.
Ndio.
Tunafanya kwanza jambo la timu, shughuli yako itafuata. Kwa hiyo yes,
Drogba kaa pembeni, penalti anapiga Lampard.
Lampard.
anapiga Super Frank. Kwa hiyo kuna hizi situations zinatokea kama watu wako serious na ubingwa, naamini hilo litakuwa ni zoezi la mwisho baada ya kuwa na uhakika wa matokeo kwanza, ndivyo vitu vingine vitafuata. Vinginevyo ila bado mechi kwao ni rahisi. Yaani Simba, Yanga ni game ambazo wanaweza kushinda.
Wana mechi nyepesi leo.
Hii ni mechi ambayo anakosekana pia Aziz.
Yeah.
Aziz sasa hayupo.
Sio sababu.
Hakuna sababu, hamna shida.
Kuna Chama.
Yaani ni sawa sawa.
Chama anatema kushoto anafikia kulia.
Unajua ukisema
Chama yuko pale.
Pacome pia yupo.
Pacome Zouzoua yuko pale.
anakosekana means ukisema anakosekana unamaanisha kwamba anaweza karudi.
Hayupo kabisa.
Yaani yule sio mchezaji tena wa Yanga, yani hutakiwi kumhusisha na Yanga.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani kuna bado wana kikosi kikubwa sana. Yani tunawaza yao hayupo muda mrefu kwenye kikosi Young Africans, ila bado huoni huo tofauti.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.